Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome to Young Zippy TV show. Remember to subscribe, like and share. For those who are not subscribing, subscribe to my channel. Mlike, mshare. Kwa wale wenye mmesubscribe, I thank you so much for subscribing to my channel. Watch my video guys, nifika at least 2000 subscribers. Munipost ni songe songe guys. So guys, iko hivi. So guys, mliona vile Levina aliibiwa kamera yake na stand. Levina aliibiwa kamera na stand wakati alikuwa anafanya interview, na mwenye alimuibia alimshika, alimea miguu ya ng'ombe. So guys, hiyo kijana alikuwa ameweka hiyo kamera, ako na miguu ya ng'ombe, lakini alikuwa ameweka hiyo kamera ni kama hakuwa anataka kutoa hiyo kamera. But Levina alisema hawezi akamtoa miguu ya ng'ombe hadi arudishe kamera. Kijana aliamua kutoa kamera, alikuwa ameiweka kwa nyumba, ameificha, ni kama alikuwa anataka kuenda kutumia kuanzia nayo kazi ama auze, kwa siwezi jua mbona alikuwa ameweka hiyo kamera. Amevumilia na miguu ya ng'ombe, ameweka kamera, ni kama alikuwa anadhania atatolewa miguu ya ng'ombe ndio afanye nini? Asipeane kamera ya wenyewe. Alikaa na hiyo miguu ikaoza, ikaanza kuleta nzi, ikanuka, wanakijiji wakajaa hapo, na bado ako na hiyo miguu ya ng'ombe. Saa at long last guys, aliamua wacha akatoa hiyo kamera penye alikuwa ameiweka kwa nyumba, aliitoa guys. Na Levina aliuliza stand yake iko wapi, alipata huyu kazini yake Sky mwenye amemkula pesa za shamba, ndiye alienda na hiyo stand. Saa guys, Levina alienda kuulizia shamba yake itaenda aje, kwa sio kijana, shamba yenye Levina alinunua, hiyo kijana aliclaim hiyo shamba ni yake, hiyo shamba haikununuliwa, hiyo kazini wa Levina amekula watu pesa, ni conman wa shamba wa pesa, anadanganya watu anauza shamba, anakula watu pesa zao. Sasa Levina vile alienda kuulizia shamba kutakuwa aje, wazazi wa huyo kijana waliamua wamalizane na mambo ya kamera kwanza, ndio waite wazee wa kijiji wakae, waende kwa chief waandikiane, waseme kama shamba iliuzwa ama haikuuzwa, na mwenye alisema amenunua hiyo shamba aletwe aseme kama alinunua hiyo shamba ama hakununua. Sasa waliamua wakasema wamtoe miguu ya ng'ombe kwanza, arudi sawa, ndio waanze kesi ya shamba guys. So guys, Levina alipewa kamera yake hapo, akaconfirm kama kamera iko sawa, akaconfirm kama kamera ni yake, but stand hakuipata. Stand ni kama huyo kazini yake mwenye alikuwa anamwambia anauza mashamba, akampea pesa amnunulie shamba, huyo kazini yake ndiye alienda na hiyo stand guys. Saa guys, Levina aliita huyo daktari wake akamtoa miguu. By the way, alimtoa miguu live on camera. Sasa sijui hiyo miguu ni vitu gani alikuwa amemwekea hapo na anaitoa tu, ama ni madawa alikuwa ameweka hapo, alikuwa amemwekea kwa miguu. Saa sijui, I don't know, cause alitoa miguu yake hapo guys. Mkienda huko kwa Levina TV, enda muwatch muone vile alitolewa miguu ya ng'ombe. Alitolewa miguu ya ng'ombe live on camera. Hata haikutake hata 10 minutes. Niliona tu daktari akimshika hiyo miguu, akimshika miguu, miguu ikaturn miguu ya mwanadamu kawaida, miguu fresh, ile miguu yenye ilikuwa imeoza ikatoka. Hatujui ilienda wapi, but niliona miguu imeturn. Guys, sasa hiyo ni funzo kwake, hata waiba kitu ya wenyewe. Hata waiba kitu ya wenyewe. Kwa sasa ame waste time, amekaa, wanakijiji wamejua amemea miguu ya ng'ombe, watu wamekuja wamemwangalia, amekaa hapo, hana uwezo wa kutembea, ni kubebwa, anapelekwa nje, anarudishwa kwa nyumba. Harufu imejaa kila mahali, harufu imetanda kila mahali, ako na miguu, miguu imeanza kuoza. Sasa hadi najiuliza, hii ni miguu ya ng'ombe kweli? Na kama ni miguu ya ng'ombe enyewe.
Kuangalia ni miguu ya ng'ombe. Mbona inaosa? Mbona inaosa na uko tu umeiangalia, we ni fresh, you are fresh human, but miguu ya ng'ombe inaosa. Mbona miguu isikae fresh? Na shida mbona atembei? Ama ukiwa na miguu ya ng'ombe utembeangi? Ni kama ukiwa na miguu ya ng'ombe utembeangi. So guys, alitolewa hiyo miguu, ako sawa sasa, kijana ako sawa, karukaruka hapo, wazazi walifurahi, kijana wao amekaa sawa. Hiyo ni adabu kwake, hiyo ni adabu sasa, hata waiba tena, hata waiba tena. Lakini kama ni yule kijana ngumu, najua kuna wale wezi kichwa ngumu, mwizi hata akishikwa achapwe, achapwe tena, kesho unaenda umpata anaiba kwingine. Kama ni wale wezi kichwa ngumu, bado ataendelea kuiba, atapewa adabu akiendelea kuiba. So guys, kijana amerudi sawa, amerudisha kamera. Sasa Levina anapambana na stand pamoja na shamba yake by the way. Shamba alinunua pesa mingi na nilisikia si shamba moja, amenunua mashamba mbili ya hapo, ni kama amenunua ingine Nairobi. Vile Nairobi shamba inakuanga expensive. Shamba Nairobi inakuanga expensive sana. But stand camera amepata nayo, sasa ng'ang'ane na hiyo shamba na stand. Na huyu cousin yake Sky mwenye ulichukua pesa zake, mwenye unatuma watu wamuibie, yaani unataka ku make sure Levina amefirisika, Levina ameishiwa kabisa. Hata kama ni uwezo unataka akufe aende tu apotelee, ni kazi, you are really cousin, you are really proud, but unamfanyia vituko kama hizo. It's not good, it's not good. Sky, siku yako itafika, hizo vitu za wenyewe umekula, umekula pesa za wenyewe, utakuja kulipa. Hii dunia, malipo tu ni hapa duniani. Huwezi ukasema ukiiba, tuseme umeiba, umeibia mtu, umecon your cousin, umemdanganya uko na shamba, unaenda unapiga shamba za wenyewe picha, unamtumia. Sasa sijui wewe unafikiria nini? Unachukua hizo vitu za wenyewe, unachukua hizo vitu za wenyewe zote, unachukua pesa za wenyewe zote. Sijui kama unafikirianga we kitu kitaweza kukufanyikia ama ni maisha yako umezoea. Ni kama umezoea maisha yako, unachukua vitu za wenyewe. Okay guys, kuko hivyo. Kwa wale wenye hamja subscribe kwa channel yangu, subscribe kwa Young TV, Young Zippy TV show guys. Mlike, mcomment, mshare, alafu turn on notification bell. Kila wakati nikiupload video huwa ikiwakujia guys, ndio muwatch, munipost at least nifike 10K subscribers. So guys, continue subscribing, like my video, share to your friends guys. Share at least munipost na mimi nisonge songe guys. Nisonge songe nikipanda guys. So guys, thank you. Let's meet another day. Tuone kama Levina atapata stand yake, kama pesa yake itarudishwa, shamba zake zote zitarudishwa, familia yake itarudi sawa. Kwa hata bibi yake alienda, huyo cousin yake alileta furugu akisema mtoto ni wake, bibi yake akaenda. Guys, si kwa hayo. Subscribe, mlike, mshare na mcomment guys. Bye.